Na bahati nzuri, Katibu Mkuu, Mungu akijalia, kwa siku zinazokuja tutaongeza siku ya nne, itakuwa siku ya taasisi. Siku hiyo ya taasisi, taasisi zetu zitakuwa zinawasilisha zile kazi kubwa: TARURA, DART, Shirika la Elimu Kibaha, Hombolo, Shirika la Masoko Kariakoo, Shirika Bodi ya Mikopo ya Serikali za Mitaa. Lengo kubwa ni kwamba kuweza kuwafikishia habari wa Tanzania. Niwashukuru sana viongozi mbalimbali na watendaji mbalimbali tulipofanya kazi ndani ya miaka hii mitano katika kuwahudumia wananchi. Binafsi ninajivunia kuwa miongoni mwenu katika ndani ya miaka mitano tukitekeleza malengo ya taifa yetu, vision yetu 2025, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, maagizo ya Mheshimiwa Rais na maagizo mbalimbali ya nchi yetu yanayoendelea. Ndani ya miaka mitano wanaofanya rejea ya hotuba ya Mheshimiwa Rais, bullet namba 2, mara baada ya rushwa, Mheshimiwa Rais alisononekwa sana na utendaji wa kazi wa ofisi inaitwa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Ukienda ukafuatilia speech ya Mheshimiwa Rais alipozindua bunge la 11, alizungumza wazi kwamba haridhishwi na utendaji kazi wa ofisi inaitwa ofisi ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mwangu ule lazima uendelee kukriki katika vichwa vyetu sisi. Lakini Mheshimiwa Rais alivyounda serikali yake, ofisi hii ambaye amesema haliziki, alikuwa haliziki na utendaji nao kazi, akaamua kuihamishia ofisi yake mwenyewe. Sasa inaitwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kazi zetu zote lazima tufanye tukitafakari kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ya miaka mitano ni kuhakikisha ile sonono aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais alipokuwa akiangalia wizara hii ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, lazima tufanye mabadiliko makubwa. Nimefurahi sana tulipopitia kazi ya juzi ya sekta ya afya, ni kazi ya mabadiliko makubwa iliyofanya transformation nchi nzima kwa ujumla wake. Jana katika sekta ya elimu ilifunika jinsi gani miaka mitano Dr. John Pombe Magufuli anajivunia kupitia Wizara ya TAMISEMI katika utekelezaji wa elimu. Leo hii tuko katika miundombinu. Ndugu zangu washiriki wa mkutano huu na Watanzania kwa ujumla, ndani ya miaka hii yetu mitano, Watanzania wafahamu kwamba katika sekta muhimu sana ambayo itakuza uchumi wetu kwa kiwango kikubwa, kuwasababisha wakulima waweze kusafirisha mazao yao, wafanyabiashara waweze kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, na mambo mbalimbali mtambuka, lazima ajenda ya miundombinu ni jambo la msingi. Na tukumbuke katika mtandao wa barabara ambazo tulizokuwa nao, barabara kilomita 108.9 zote zinahudumiwa na wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA. Kwa maana moja au nyingine, kuna kazi kubwa sana ya kufanya katika eneo hilo ambayo tulipewa na Mheshimiwa Rais. Miongoni ya legacy yake ameiweka ni kuanzisha kwa wakala huu ndani ya serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli. Kipindi hichi cha miaka mitano tulipewa jukumu la kuhakikisha barabara zenye mtandao wa kilomita 108.9 lazima tuzihudumie, wananchi waweze kusafirisha mazao yao vizuri na watu waweze kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na tukumbuke kwamba mwaka 2005 mtandao wa barabara za lami tulikuwa na kilomita 1325 tu. Lakini kipindi hichi cha miaka mitano chini ya Dr. Pombe Magufuli, uwekezaji huu umetusaidia kufika mtandao wa barabara wenye kilomita 2024.49 kwa mara ya kwanza. Piga makofi tafadhali. Wasiofahamu naomba niwaambie, kuna Watanzania wengine walikuwa hawawezi kusafiri kutoka sehemu moja au nyingine. Madaraja yalikatika kabisa, hali ilikuwa ni tete. Ndio maana kipindi hichi Licha ya tuliimarisha madaraja makubwa takriban 99 katika maeneo yetu. Maeneo mengine tumeyabadilisha zaidi kabisa. Kwa mfano, katika mradi wetu ambao tunatumia zaidi ya shilingi bilioni 600. Mradi huu unapatikana katika jiji la Dar es Salaam. Zaidi ya dola za Kimarekani milioni 300. Tumewekeza pale zaidi ya bilioni 600. Wananchi wa Dar es Salaam mwanzo walikuwa katika hali mbaya sana, haielezeki. Maeneo mengi jiji la Dar es Salaam lilikuwa katika hali mbaya, na wananchi wa Dar es Salaam ndio mashuhuda, wanaifahamu Dar es Salaam yao ilivyokuwa. Angalia masoko yote yanayojengwa Dar es Salaam chini ya mradi huu wa shilingi bilioni 600. Ni kazi kubwa inaendelea kufanya. Sasa tunaendelea kuimarisha miundombinu. Kuna mito ambayo ilikuwa haipitiki. Sasa ujenzi wa mto Sinza, mto Ng'ombe, kazi kubwa inaendelea kule. Kwa lengo kubwa ni kwamba maji yote yaweze kusafiri kwenda katika mkondo unaokusudiwa, kuepuka mafuriko katika maeneo mbalimbali. Lakini ukiacha ule mradi wa Dar es Salaam, nenda mradi mwingine unaogusa miji 18. Ambayo nikizungumza maeneo 18 na maana kwamba nazungumza Lindi, nazungumza Iringa, nazungumza manispaa ya Morogoro, Moshi, Njombe, nazungumza Songea, nazungumza Sumbawanga, Mpanda, Tabora, Bariadi, Bukoba, Musoma na maeneo yote ya halmashauri ya mji. Maeneo hayo mwanzo yalikuwa hayatamaniki. Leo hii ndani ya kipindi hichi cha miaka 5 tumewekeza fedha zaidi ya shilingi bilioni 540. Maeneo hayo tumewatengenezea barabara za kisasa za asphalt ambazo sio barabara za double surface dressing. Barabara zenye guarantee si chini ya miaka 20 kuweza kutumika. Maeneo hayo yote tumejenga mtandao wa barabara za kisasa za lami. Na maeneo haya na Dar es Salaam yote tunafunga taa na kuweka mifereji. Na mtandao huo sasa hivi tumeshakamilisha mifereji yenye mtandao wa kilomita 127 kwa lengo maji yaweze kusafiri. Hatukuacha barabara peke yake. Tuliamua kujielekeza katika stendi. Ndani ya miaka hii mitano tumekamilisha ujenzi wa stendi nzuri za kisasa zipatazo 24, ambazo stendi hizi ni za kisasa sana. Hiyo unaiona inapita skrini, hiyo ni stendi ya Mpanda, inaitwa Mizengo Pinda kule mkoani Katavi. Lakini sasa hivi tunajenga stendi nyingine pale Sumbawanga inakamilika. Lakini hapa Dodoma tumejenga stendi ya kisasa ya Dodoma, na mkurugenzi wa jiji wa Dodoma yuko hapa. Ukifika stendi ya Dodoma ni sawasawa kama uko katika international airport ya baadhi ya nchi zingine. Tumemaliza stendi ya Msamvu, leo hii tunajenga stendi nyingine ya kisasa Mbezi Luis, zaidi ya shilingi bilioni 50.9 inatumika fedha kwa ajili ya stendi ile. Na Moshi, manispaa ya Moshi, japo tulipata changamoto kwamba maji yalikuwa kutoka, lakini tumeshaelekeza utaalamu, tunajenga stendi ya kisasa Moshi. Kwa hiyo naomba niwaambie, hii ndiyo kazi ya Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kuna component nyingine ya mradi unaita miradi TSP, ambayo hii tumeweka bloko ya miji 8. Nenda kaangalia madampo ya kisasa tuliyojenga leo huyo. Hii ni kazi ambayo tumenunua na mitambo ya kusaga saga taka na kuzikandamiza. Ndugu zangu wa Tanzania, mapinduzi haya ni mapinduzi ya miaka 5. Na hii mimi ninafanya retirement ya kazi mliotupa. Na mimi niwashukuru sana viongozi wenzangu na watendaji wote. Kwa kweli naomba niwasifu, mmefanya kazi kubwa. Tukaona haitoshi, katika mradi huu tumeanza mchakato wa ujenzi wa machinjio kupitia miradi yetu, machinjio za kisasa. Ukienda pale Songea utakutana na machinjio ya kisasa sana imejengwa Songea. Ukienda pale Lindi utakuta machinjio ya kisasa sana imejengwa pale Lindi. Ukienda pale Mwanza, uboreshaji wa machinjio kubwa Mwanza, ambao mpaka hata nyama inakuwa exported nje ya nchi iko pale Mwanza. Ukienda pale Dar es Salaam, ambao Mheshimiwa Rais ameamua kuhakikisha pale watu wa Tanzania tunakuwa na machinjio ya kisasa. Ukienda machinjio ya Vingunguti ni machinjio outstanding performance. Ujenzi wa magala kule Ruangwa, utakuta gwala la kisasa pale Ruangwa limejengwa. Ujenzi wa magala utakuta karibuni phase gala 4 zimejengwa kwa pamoja pale Momba. Utakuta magala ya kisasa Momba ambayo yatasaidia hata kutaka kusafirisha mazao kwenda Zambia.
Na maeneo mengine ukastoko maghala ya kisasa makubwa pale. Hii ni kazi kubwa, haijawahi kutokea ndugu zangu. Ikawa hiyo haitoshi, na kazi inaendelea kufanyika pale katika mji wa serikali wa ujenzi wa barabara za kisasa za kilomita 51.2 na maboksi karavati na mataa, barabara za kutembea kwa miguu, barabara za baiskeli, stendi za mabasi, ambayo Mheshimiwa Rais ametuzindulia si muda mrefu pale kutuwekea jiwe la msingi, ambayo ni kazi tunatarajia ndani ya miezi 18 kazi iweze kukamilika. Mji wa serikali wote unaenda kubadilika. Ndio maana nawaambia watendaji wote, kila mtu aende site akafanye kazi. Watu waache kukaa maofisini, tembeleeni miradi yenu, simamieni miradi yenu. Leo hii mradi mpaka waziri uende, mradi wa kituo cha afya, mradi wa zahanati huko kule, wakati kule viongozi wote wako site.